Kwa upande wa aina ya mechi ambayo tunacheza, unajua tunacheza na Waarabu ambao Libya wako watu wa ukanda huu tu, na nimeangalia game yao na Tunisia, it was very open game. Kwa hiyo tunatazamia itakuwa ni open game, na kocha wetu ni mzuri katika hilo, mzuri sana katika open game, kwa sababu aina yake ya mpira, anapenda vijana wao wanauachia mara moja, they take their position off they go to attack. Na ukiangalia hata kikosi chake cha mwisho ambacho alichezesha mazoezini jana, inaonekana kabisa timu yetu ita-attack. Kwa hiyo whether we like it or we don't like it, ni kwamba timu yetu itacheza attacking game, itacheza attacking football. Na kwa Libya walivyo, nadhani tuna uwezo wa kupishana nao, ingawa inabidi tuwe tuna discipline wakati hatuna mpira, ila wakati tukiwa tuna mpira we go and we attack. Wakati hatuna mpira watu wawe responsible kurudi kwenye zoni na kufanya compact, kutengeneza marking ya pamoja. Kwa hiyo huo ni mtazamo wangu haraka haraka, aina mpira ambao mimi binafsi ningependa timu yetu icheze, tusikae sana nyuma. It's also a neutral ground. Tunaweza tukasema kwamba tumekuja ugenini, lakini ukiangalia hata kwa Libya nao wenyewe sidhani kama uwanja utakuwa umejaa mashabiki wa kuintimidate wachezaji wetu. Of course mimi kwangu mimi nampenda sana Faridi. Kwa hiyo Faridi lazima aanze, Samatta pamoja na Msuva. Hiyo forward line yetu haina mjadala, lakini vile vile ningependa Detram ama aanze. Yani tunaweza tukamaliza timu yetu tukaanza kama tulivyomaliza katika pambano dhidi ya Equatorial Guinea. Faridi akacheza nyuma kidogo, afu Detram akacheza mbele kama mshambuliaji wa katikati, alafu Samatta akatokea kushoto, kulia akatokea Msuva. Na ndicho kikosi ambacho nimekiona Mwalimu Ndayiragije jana alikuwa anakifanyisha mazoezi. Inaonekana tutaanza kama tulivyomaliza katika pambano dhidi ya Equatorial Guinea, na sitaona ubaya katika hilo, isipokuwa mtu kama Faridi na Msuva wawe very quick kuja kufanya marking. Kwa wakati hatuna mpira, Faridi anaongezeka na Sure Boy na Mzamiru, tunakuwa tuko watatu. Wakati tukiwa tuna mpira, anaenda mbele kwa ajili ya kutengeneza, ku create chances. Na ukiona siku ile walimswitch akaja katikati, alicheza vizuri sana na alikuwa anajaribu kutengeneza chances, alipiga through pass nzuri sana kwa Msuva. Kwa hiyo hizo area ni muhimu sana. Upande wa defenders unaweza kuona kikosi chetu kitakuwa karibu vile vile, na sina shaka nao sana. Mwamnyeto anakuja vizuri, Kevin anakuja vizuri. Tunamkosa sana Erasto, kwa hiyo lazima Mzamiru awe katika ubora wake na awe katika energy ya hali ya juu. Sure Boy yeye ni composer, yani yeye ndo anaituliza timu, sina doubt na yeye.
Nadhani hii ni mechi ambayo inaweza ikawa ngumu zaidi kuliko mechi ambayo tulishinda dhidi ya Equatorial Guinea, kwa sababu tunaenda kucheza dhidi ya Libya, watu ambao tayari wameshapoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Tunisia. Kwa hiyo wanafahamu kupoteza mchezo huu wa leo dhidi ya timu yetu, maana yake wanaweza wakawa wanatoa mkono wa kwaheri kwenye kufuzu kwa fainali hizi. Kwa hiyo Libya hawawezi kuwa wepesi, lakini pia ukijaribu kutazama timu yetu, pamoja na kuwa tunashinda siku hizi, tunasonga mbele na of course that's nature ya mchezo wa soka, lakini kiuhalisia bado kuna vitu ambavyo kwa maoni yangu nadhani bado vinatupa changamoto. Mfano, mlinzi wa pembeni kulia, bado timu yetu ina struggle tangu watu reliable kama kina Shomari Kapombe wamekosekana kwenye kikosi, watu kama kina Juma Abdul, bado tuna shida kubwa sana kuweza kumpata mlinzi wa pembeni kulia. Hassani Ramadhani Kesi ni moja kati ya wachezaji bora, lakini nadhani kinachokosekana ni mwendelezo wa ule ubora wake. Anaweza akacheza mechi mbili kwenye kiwango kizuri, daraja la juu, lakini mechi zinazofuatia inakuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo anatoa ni kama probability ya kujua kama anaweza akawa kwenye kiwango kizuri kwenye mchezo huu wa leo au la. Lakini ukiachilia mbali hilo, eneo lingine ambalo nadhani kuna changamoto kubwa ni kwenye idara ya kiungo na hasa kwenye kupata kiungo wa chini. Ukijaribu kutazama timu ambayo imekuja hapa Tunisia haina Himid Mao Mkami, hakuitwa kwenye kikosi, kina Mudathiri hawako kwenye kikosi, kina Jonas Mkude, Erasto Nyoni pia anakosekana. Kwa hiyo nafikiri kocha Etienne Ndayiragije, hili ni moja kati ya maeneo ambayo anapaswa kufanya ubunifu wa hali ya juu sana. Najaribu kutazama aina ya wachezaji alionao, yuko Abdulaziz Makame, namuona yuko Hassan Dilunga kwenye kikosi, yuko Abubakari Salum, Sure Boy. Hawa ni aina ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye idara ya kiungo. Sijui ni kwa namna gani mwalimu anaweza akaopti labda Abubakari Salum, Sure Boy pamoja na Mzamiru Yasini wacheze juu ya kwenye idara yetu ya ulinzi, lakini ni eneo lingine ambalo linaweza likawa na changamoto kubwa sana. Idara ya ushambuliaji, of course, tumekuwa tukicheza na kapteni Mbwana Samatta, mchezaji ambaye wachezaji wengi sana wanamtolea macho na hivyo kutoa nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kufanya Vizuri. Nadhani hii ni aina ya mechi ambayo tunaweza tukamhitaji Ditram Nchimbi kuweza kuanza kwa kurejea kwenye baadhi ya michezo ambayo ameonekana kuicheza kwenye kiwango bora kabisa. Mechi yake ya kwanza nafikiri Watanzania wanafahamu dhidi ya Sudan alifanya kazi nzuri sana, sio tu kwenye kufunga mabao, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuruka mwili kwa mwili, body to body na opponent na kuweza kufanya vizuri. Tunapomkosa John Bocco, tunapomkosa Thomas Ulimwengu, nadhani Ditram Nchimbi ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akatumika kuweza kugongana na defenders wa opponent na kuweza kufanya vizuri. Simon Msuva amekuwa ni Mr. Reliable. Kama kuna mtu ambaye unaweza ukasema wa kwanza ana uwezekano wa kuweza kutupatia bao ni Simon Msuva. Kama atakuwa ameamka, yuko sawa sawa kwa pesi yake, kwa namna ambavyo anafahamu. Unajua Libya, yes, ni Waafrika, lakini design fulani hivi kama za Kiarabu Arabu, watu ambao wamekuwa wakicheza nao kila siku. Idara ya ushambuliaji sina shaka tunaweza tukafanya vizuri kama tutaweza kumudu vizuri kwenye idara ya kiungo, na kama Hassan Ramadhani Kesi ambaye amshua anaenda kuanza kwenye kikosi hiki cha leo, kama atakuwa kwenye kiwango chake vizuri, bila shaka yote tunaweza tukafanya vizuri. Lakini hii ni mechi ambayo tunapaswa kui approach kwa nidhamu kubwa sana ya mchezo, tukicheza kwa kufunguka, kwa kujiachia, tukiamini kwamba Libya na Tanzania wote tuko ugenini, kwa sababu mechi inachezwa Tunis, tunaweza tukaliwa, kwa sababu technically nadhani Libya wanao wachezaji wengi wenye exposure na experience ya mechi kubwa kama hizi, wana uwezo mkubwa wa kuamua matokeo pengine kuliko sisi. Kwa hiyo tunapaswa kuicheza kwa tahadhari ya hali ya juu sana, ili kama tukishindwa kuwafunga Libya, basi angalau tusipoteze mechi hii.
Tayari mambo yote yako vizuri na kwenye kempi ya timu ya taifa hapa Movenpick katika mji wa Sousse nchini Tunisia, hali ni shwari. Wachezaji hivi sasa wanajiandaa kwenda kupata lunch na baadaye kwenda kwenye mapumziko kabla ya jioni saa 12 kuondoka kuelekea kwenye mechi. Ni mbali kidogo kutoka kwenye mji wa Sousse mpaka tunapoenda kucheza mechi, ni mwendo wa kawaida wa gari kama dakika 30 hivi mpaka 40. Kwa hiyo tutaondoka hapa jioni kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Tunaloomba Watanzania waendeleze dua na sala. Wachezaji wako vizuri kiakili, kimwili na wako tayari kwa ajili ya bato ya usiku wa leo. Libya nimwangalia mechi yao dhidi ya Tunisia waliocheza hapa nchini Tunisia. Wanacheza vizuri, wanaweza sana kufanya counter attack na wamefungwa mchezo wa kwanza, naamini watakuja kama mbogo. Lakini kadri ninavyojua kocha wetu atakuja na mfumo wenye tahadhari kubwa, kwa maana ya kucheza katika mekanizmu ya kujilinda zaidi na kufanya mchezo wa counter attack. I think atafanya hivyo, ndio makocha wote wanavyofanya wanapokwenda away. Kwa kuwa wao wamepoteza, basi leo hawatataka kupoteza, ukizingatia leo ndio mchezo wao wa kwanza, wako nyumbani kiuhalisia, kwa maana Libya wanatumia nchi ya Tunisia kama nchi ambayo wao ndio wanakuwa wenyeji kwa sababu ya hali ya machafuko yanayoendelea nchini kwao. Mimi naiangalia mechi ya leo kama mechi nzuri kwetu kwa sababu Libya tofauti na Tunisia. Libya wazuri lakini hawana ubora kama wa Tunisia. Kwa hiyo tunaweza tukapata matokeo hata kama tusiposhinda, sare kwetu itatusaidia sana kama nchi kuweza kujiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu AFCON. Kingine ningeomba washabiki waliopo Dar es Salaam na vitongoji vyake wasogee pale katika viwanja vya Karume ambapo mechi leo inatarajia kuonyeshwa katika big screen, ili Watanzania na watu wengi waangalie mchezo muhimu kabisa wa leo. Nimalizie kwa kuwaomba tena na tena tuendeleze dua na sala kwenye mchezo wa leo. Tufanye kila jitihada kuhakikisha kwamba tunashinda, lakini lazima dua na sala zikokote ushindi wetu wa leo au matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Kwa hiyo naomba sana waendelee kutuombea na vile vile tuweze kurejea salama salmini na afya tele Dar es Salaam kesho alfajiri ya siku ya Jumatano. Sorry, alfajiri ya siku ya Alhamis tutakuwa jijini Dar es Salaam kwenye saa 9 hivi usiku.